Tugeukie Hadubini. Hadubini hii leo wanahadubini wetu wanafuatilia maisha ya kijana mmoja aliyepata ulemavu wakati baada ya kupata ajali ya kugongwa na gari na kupoteza miguu yote miwili mwaka 2013 huko mkoani Mwanza. Kijana huyo anayefahamika kama Kombo Juma, ambaye ni mjasiriamali anayemiliki mtambo wa kuchapisha picha mnato mjini Dodoma wenye thamani ya shilingi milioni 25, ameiomba jamii na asasi mbalimbali nchini zisaidie kuinua mitaji ya walemavu wanaojishughulisha ili wakue kiuchumi na kushiriki katika ujenzi wa taifa. Fuatana na wanahadubini wetu wa habari kwa kina waweze kukujuza kuhusiana na kijana Kombo Juma.
Miaka 21 akiwa kijana mwenye furaha na ndoto lukuki za mafanikio katika fani mbalimbali ikiwemo mchezo wa karate. Hapa kijana Kombo Juma almaarufu Kesi akiwa na mkewe Rahma Salum katika moja ya studio alimokuwa ameajiriwa mjini Morogoro, ambapo walifunga ndoa na kuanzisha familia mwaka 2003 kabla ya kuhamia mkoani Mwanza miaka 11 baadaye. Baadhi ya ndoto za Juma Kombo zikayeyuka ghafla. Wakati huo akiwa baba wa watoto watatu, alipata ajali katika harakati za kutoa msaada baada ya kutokea ajali katika barabara ya Kenyatta eneo la Nyegezi kuelekea mjini Mwanza majira ya saa 3 usiku, ndipo gari lingine aina ya Toyota Verossa lilipowagonga yeye na watu wengine wawili waliosogea eneo la tukio kutoa msaada. Kesi akakatika miguu yote miwili. Safari ya kurejea nyumbani ikaishia hospitali ya Bugando. Hakika hujafa hujaumbika, mzima wa leo mlemavu mtarajiwa.
Kumbe nimeumia, sijijui, miguu imekatika, nikapoteza fahamu, sikujua kilichoendelea. Nimepata kilema. We binadamu kabla hujafa hujaumbika, wewe usinicheke. We binadamu kabla hujafa hujaumbika.
Katika pita pita yangu eneo la Bamaga kwa mahitaji ya muda wa maongezi kwa ajili ya simu. Baba saizi.
Sawa mzee, karibu.
Asante baba. Una vocha?
Ya, vocha zipo. Ya kurusha kwa nguo.
Ya kurusha.
Okay, shilingi ngapi?
Ni 3,000. Ghafla.
Habari kaka.
Na salama.
Sasa samahani kidogo kaka, nina shida. Naomba unisikilize kidogo.
Na mna tatizo gani?
Naomba tukae tu kidogo hapo unisikilize. Muhimu sana.
Huwezi kunielezea hapa?
Hapana, naomba tu unisikilize kidogo.
Okay, poa poa. Kwa nini vocha hapa alafu tutazungumza, sawa?
Samahani lakini.
Hamna shida. Ndio bwana, ulikuwa unasemaje?
Sasa kaka, mimi naitwa Kombo Jumbe, maarufu naitwa Kesi. Mimi ni mkazi wa Dodoma, lakini ni mjasiriamali. Sasa kule Dodoma na ofisi yangu studio ya kusafisha picha, lakini kuna vitu nimekwama vitendea kazi. Kwa hiyo niko hapa Dar es Salaam karibu mwezi wa pili sasa kwa ajili ya kuhangaikia kupata hayo mahitaji. Nilipoona wewe uko kwenye TBC, nikaona nadhani nikakueleza, ukanisikiliza, ukajua tatizo langu, ili ukaangalia kama kuna namna gani unaweza ukanisaidia kwenye hilo.
Sasa umekwama wapi?
Nilichokwama ni karatasi zile, karatasi za kusafishia picha pamoja na kemikali zake, kemiko zake, sababu inakuwa ya karatasi na kemiko zake. Hivyo ndio vitu ambavyo nimekwama, kwa sababu sijafanya kazi kwa zaidi ya miezi 4 sasa. Kwa hiyo tumeshaingiliana mpaka na kodi ya sehemu niliyopanga. Kwa maana hiyo sasa, walau kwanza hata nikipata hivi vitendea kazi, hayo mambo mengine ya kodi inaweza yakajilipa wakati nikiwa nafanya kazi.
Mimi bwana, ngoja nikazungumze na viongozi wangu kazini, nitengeneze mazingira kwanza.
Sawa.
Itabidi tusafiri mpaka Dodoma,
Sawa, hamna tatizo.
nifike nishuhudie kwa macho kama ni kweli wewe ni mmiliki wa hiyo mashine.
Sawa, hamna tatizo.
Sawa, hamna tatizo.
Alafu tuombe wananchi kwa ridhaa yao tuone kama tunaweza kusaidiwa.
Sawa, hamna tatizo.
Okay, asante.
Haya.
Nitawasiliana na wewe kesho kutwa. Hadubini habari kwa kina. Jukumu letu ni kuibua changamoto zinazoikabili jamii na kuzifanyia kazi kwa heshima na taadhima. Maelezo ya Kombo Juma yakanilazimu kufunga safari kuelekea Dodoma. Kuona ni kuamini. Wiki moja baadaye, majira ya saa 10 alfajiri, nikiwa tayari nimewasili eneo la Bamaga kuanza safari kuelekea Dodoma, nikashangazwa kumwona Juma Kombo, mlemavu aliyekatwa miguu, anawasili huku akiendesha gari aina ya Toyota Mark II na kulipaki eneo hili. Nikataka kufahamu anawezaje kuendesha gari huku akiwa hana miguu.
Kama accelerator. Kwa hiyo nikipresi kama vile unavyokanyaga tu, nguvu ni zile zile, na inayo natumia kama breki. Sasa wakati mwingine breki situmii mkono, natumia tu mguu. Nikiachia huku, kama labda niko kwenye mwendo, basi situmii mkono ili kupoteza umakini. Nikiachia mafuta hivi, napotaka kutumia breki, nashika huku, natumia huku mkono, kwa sababu mguu bado una nguvu, kwa natumia hapa, napata tu breki vizuri. Kwa hapo nakuwa naenda tu, wala hakuna shida ya safari.
Aha, gari hili ndilo alilokuwa akiendesha hata kabla ya kupata ajali, na alizawadiwa na aliyekuwa mwajiri wake mkoani Mwanza. Safari kuelekea Dodoma inaanzia hapa. Kisha stendi ya mabasi yaendayo mikoani Ubungo.
Nina nafasi.
Zakaria.
Mwingine Kombo Jumbe.
Kombo Jumbe. 12 alfajiri, safari na muziki.
Safari na muziki, acha maneno, weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza cheza muziki.
Majira ya saa 9:30 alasiri tunawasili kijiji cha Nzuguni kilichopo kilomita 9 kabla ya kufika Dodoma mjini. Kisha tunabadili usafiri na kupanda bodaboda kwa tabu, kwa kuwa madereva ya pikipiki hizi hawana kofia ngumu kwa ajili ya usalama wao na abiria. Tukasafiri umbali wa kilomita 1 hadi nyumbani kwa Kombo Juma.
Jamani, baba amekuja.
Nzuri, karibuni. Karibuni.
Mapokezi yenye bashasha, furaha na nderemo. Faraja ya watoto ni kuwaona wazazi. Mara baada ya kukaribishwa na mwenyeji wetu Rahma Salum, akatukarimu.
Sasa ni lunch time, tufunge makazi, twende kwa chakula, tuje tena saa 8. Wengine wanakwenda.
Kisha nikapata fursa ya kuwatambua watoto familia hii: Nazra, Hadia, Umi, Rahim
Sasa
na Radhia.
Radhia, hello,
ambao ni mapacha. Kombo Juma akanieleza na kubainisha jinsi huruma ilivyozaa mkosi.
Hii ajali ilitokea tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2014. Nikawa natokea zangu kazini pale Mwanza mjini. Sasa nikawa naelekea Nyegezi, kuna sehemu inaitwa Mkuyuni pale, wakawa kama wanaenda Nyegezi. Sasa nilipofika maeneo ya TANESCO pale Kigogo pale, sasa nilipopita ndio nikakuta pale darajani pembeni kuna ajali imetokea, na watu pale, maafisa wa polisi pale wapo wanaendelea kuangalia uwezekano wa kutoa majeruhi, na mimi nami ikabidi nisimamishe gari langu kwa ajili ya kuongeza nguvu, kutoa msaada. Sasa wakati ndo tuko pale tunasaidiana kutoa msaada kuokoa wale majeruhi, hafla tukasikia gari nyingine tena imepita pale kwa nguvu ikapoteza mwelekeo. Mimi akili yangu ya haraka ilichokifanya nikasema hapa niruke kutoka upande wa kwanza wa daraja kuja upande mwingine. Sawa, nikafanikiwa, nikajikuta nimekaa. Sasa nikajinyoosha hivi nikaona sina maumivu yoyote, nikaona basi mimi sikuhusika hapa. Sasa wakati naendelea kutafakari pale nini kimetokea, maana nilikuwa kama sijielewi. Nageuka hivi ndio nasikia sauti mtu anakoroma nyuma yangu. Kama angalia hivi nikasema, ina maana gari imetugonga. Nikajirudia tena kujikagua, nikajiona niko vizuri kabisa. Sasa nikasema niamke ili nimsaidie huyu. Sasa kila nikitaka kuamka hivi nikaona nashindwa. Nikajiuliza nini kimenibana huko chini. Nikajaribu tena kuamka hivi nikashindwa. Ikabidi nitoe simu mfukoni nimulike niangalie kitu gani kimenibana. Sasa nilipomulika hivi nilichokiona pale, manake nikakuta tu huu mguu umekatika, alafu kipande kiko pembeni na kiatu chake. Kwa hiyo hapa ni mfupa tu ndo umetokeza hivi mbele huu mguu. Basi pale pale nikasema aha, huu mguu umekatika huu. Nikageuka na huu wa pili. Huu wa pili ukawa upo, lakini nikinyanyua hapa huku mbele haukunyanyuki. Nikachunguza hivi nikaona yani huyu limebaki tu nyama kidogo tu, kwamba hata ukivuta hivi kwa mkono inaachana. Pale basi ndo nikajua hapa hii nimekatika hii. Basi ikabidi na mimi nirudi tena nikae, sikufanya tena kitu chochote. Wakati nakaa pale nikasema sasa, nikawaza hapa hii damu jinsi inavyotoka naweza nikafa kwa kukosa damu. Lakini hapo nilikuwa sina maumivu yoyote, nilikuwa sisikii kabisa maumivu. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema kwanza nitoe taarifa kabla sijapoteza fahamu. Nikampigia simu mke wangu nikamwambia, bwana, nimepata ajali ila nimekatika miguu yote, lakini saizi ni usiku, angalia watoto uje nyumba, uje hospitali Bugando asubuhi.
Na kweli ilikuwa inasikitisha mtu kupata ajali kukatika miguu alafu mwenzio mlikuwa wote mko sawa, kidogo ilikuwa inaleta shida. Unaona, ilikuwa inaleta shida, lakini nilimuomba Mungu akanipa ujasiri. Nilikuwa kule mimi niko peke yangu, ni jamii tu inayotuzunguka, niliweza kusaidiana nayo, watu waliweza kunisaidia.
Lakini Mama Radhia, wewe kama mwanamke wa Tanzania, wako watu wenye tabia tofauti tofauti. Wengine kuona kwamba mwenza wake kapata matatizo anakata tamaa, na wengine wanadiriki hata kumkimbia mtu. Ujasiri huu umepata wapi kusimama kama mwanamke wa Kitanzania, mwanamke wa shoka?
Yaani siwezi kumkimbia mume wangu kwa sababu kwanza hakupenda kuwa hivyo. Tulioana tukiwa wadogo, yeye akiwa na miguu yake na mimi na miguu yangu. Kwa hiyo siwezi kumkimbia kwa sababu Mwenyezi Mungu unaweza ukamkimbia pia na wewe ukaenda ukapatwa na matatizo kama hayo au lingine likakupata. Kwa hiyo mimi siwezi kumkimbia huyu kwa sababu hakuwa hivi.
Mara baada ya ushahidi huu, safari kuelekea Dodoma mjini ilipo ofisi ya Kombo Juma maarufu Kesi ikaanza.
Na kisha tukawasili ofisini kwake.
Kesi ni ndugu yetu muda mrefu, pia ni mpiga picha maarufu sana Dodoma na wateja wengi, kazi yake nzuri.
Nauliza hivi wateja wangu wanakuja hapa tangu nilivyofunga, maana watu washanisahau sasa.
Kwa kweli hapana, wateja ni wengi kweli, yaani wanakuja kama wale wanakuja kusafishaga nani nini picha, wanakuja pale nje kwenye kibenchi kile, na jana walikuwepo na leo asubuhi walikuwepo.
Changamoto aliyokabiliana nayo hadi kuifunga ni kutokana na ukwasi ama uhaba wa mtaji. Sasa naingia ndani kwa lengo la kujionea, je, ni kweli studio hii ina mitambo inayofanya kazi?
Heshima kazi, heshima kazi.
Sasa hivi changamoto nilionayo ni hiyo, kwa maana ya kodi ya pango ambayo hapa nalipa kiasi cha 250,000 kwa mwezi. Kwa sasa hivi ishafika miezi 4 sijalipa tangu nimefunga ofisi. Alafu ya pili ndio hiyo material kwa maana ya pepa na chemical za kufanyia kazi ambazo zina thamani ya zaidi ya 2,400,000. Hizo ndio bado sijazipata na ndio imesababisha mpaka nikaa nimesimama kufanya kazi. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania wanaotazama kipindi cha Hadubini, basi wanisaidie, kwa sababu mimi ni mjasiriamali kijana, na hapa ambapo nimefikia basi pia siko peke yangu, kwa sababu nina vijana wengine ambao nimewachukua hapa nafanya nao kazi zaidi ya 4.
Tokea studio hii imefungwa, vijana tuliko tunafanya kazi hapa tulikuwa tuko wanne, tumeathirika kiuchumi.
Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Hadubini habari kwa kina, kama mlivyomsikia Kombo Jumbe maarufu kama Kesi, mjasiriamali wa Kitanzania, mjasiriamali kijana ambaye hajakata tamaa, amekwisha kula ng'ombe mzima. Kilichobaki ni kumpiga teke chura ili shughuli zake za ujasiriamali ziweze kuendelea.
Naam, Tanzania mwenzangu, kama ulivyotazama Hadubini hiyo, kijana Kombo Jumbe anahitaji msaada wako, na basi kama umeguswa na wanasema kutoa ni moyo, usambe si utajiri, unaweza ukatumia nambari 0719954391 kama ambavyo umeiona kwenye runinga yako, ukatuma msaada wako, na nambari hiyo imesajiliwa kwa jina la Hadubini.